Na wakaniambia
Mm.
Naam.
tunakupa kadi, kila kitu na ufunguo, yaani vitu vyote viwe vya kwako, na tunakusainisha kabla hujaingia mechi ya JKT Tanzania
Mm. Mm. Mm.
ili uweze kupata kadi tatu za njano usihusike na mchezo huu wa kwetu, ili aweze kuhusika Kindoki, kwa sababu wao waliamini kupitia Kindoki wangepata labda mabao kirahisi zaidi.
Mm. Mm.
Lakini sikuwa
Naam.
Mm.
niko hivyo katika malengo hayo, kwa sababu nilikuwa kwanza mwenyewe nataka kujitengenezea mazingira mazuri.
Hebu niweke sawa. Mechi Yanga na JKT, si ndio?
Ndio, ndio.
Alafu Simba anakuja bwana, hebu kaa pembeni kwa hili, alafu tutakupa na gari na kila kitu.
Ndio.
Hawahusiki wao. Hii connection inakujaje?
Hawahusiki wao.
JKT anacheza na Yanga alafu Simba yuko ndani yake,
Walimaanisha yani nitafute kadi ya njano aina yoyote, niwe na kadi tatu. Kwa hiyo Simba
ili usicheze mechi ya Simba na Yanga.
Simba, okay.
ndio ilikuwa inafuata.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kilinifanya hadi nibadilishe line kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa na line kama tatu.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na Halotel, Tigo na Airtel.
Mm.
Ila kwa sasa situmii kabisa ile Tigo.
Mm.
Nikaifungia, nikaitupa.
Mm.
Sikutaka kujihusisha kitu chochote kwa sababu wakunijibu kwa message walinipigia simu moja kwa moja. Na wakasema kama kuna mtu ambaye unaweza kumwamini basi mwambie aje akuchukulie kabisa kabla ya mechi kuchezeka kwa JKT Tanzania, ili tuweze kufanikisha hicho kitu.
Mm. Mm.
Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Baada hapo nikakata simu. Mmoja mtu nilimwambia anahusika na Yanga, ndo akanishauri vunja laini, nikavunja laini.
Mm.
Baada hapo sikuwa na mawasiliano mengine, kwa hiyo namba yangu ikawa official.
Lakini mechi ikaisha 1-0, kwamba uliziconvert kwenye pesa zile IST ama
Yeah. Hapana, haiko hivyo. Kwanza situmii gari ya ST.
ulifungwa bahati mbaya.
Yeah, hata goli lenyewe linaonekana la mchezo. Nafasi ngapi umepata, lakini zilikuwa kuna nafasi naokoa zinaonekana. Na hata ukiangalia goli
Goza.
Mm.
Samahani.
ni mazingira tu ya mpira.
Mm.
Kabwili.
Yes.
Ni hilo jambo wakati
Kwa nalifahamu.
Mm.
Nilimfahamisha, nikamwambia, na baada ya kuna mtu pembeni naye pia nilimwambia.
sasa
Kwa hiyo hata roommate wangu nilikuwa nalala naye nilimfahamisha.
safi. Najaribu kurecall vitu Goza.
Mm.
Zahera alikuja hapa before ya game ya pili ya Simba na
Ya Simba.
Ushindi. Sidhani kama ilikuwa ni peke yangu. Ila ujasiri wangu tu na roho yangu kuipenda klabu yangu ndio kilichonifanya hivyo.
Kwa hiyo pale katikati Ninja Yonda.